Neema, neema, neema imefunuliwa. Neema, neema, neema imefunuliwa. Neema kwa vijana wote, neema imefunuliwa. Neema, neema, neema imefunuliwa. Neema kwa Watanzania, neema imefunuliwa. Neema, neema, neema imefunuliwa. Haleluya, shalom, shalom, shalom. Ni ndugu Mophat hapa. Biblia katika Yoeli 2:28 inasema kwamba Roho Mungu atamwagwa, atamiminwa juu ya wote wenye mwili. Wana wenu waume na wake wataona maono, wazee wataota ndoto na vitu vya namna hiyo. Kwa nyakati hizi za mwisho, Biblia ilisema kwamba Roho wa Mungu ataachiwa juu yetu. Kwa hiyo hii inadhihirishwa kwa vile ambavyo Mungu anawatembelea watu katika nyakati hizi. Na ndio maana ni hatari sana au ni si ajabu sana kuona kila mtu kila siku watu wakiinuka wakijiona wao ni manabii. Wanasahau kwamba Mungu alisema nyakati hizi Roho wa Mungu atashushwa, atamiminwa juu yetu. Kwa maana ya kwamba kuona maono itakuwa ni watu ambao wako katika Kristo, Wakristo wote kuona maono kwao ni kitu cha kawaida. Kuota ndoto kwa wazee wa Kristo ni kawaida. Kama tukitafsiri andiko kama lilivyo. Nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba leo nataka kushare na nyinyi sehemu ya maono ambayo nimewahi kuyaona, na nimeamua kushare haya maono kwa sababu na maono mengi huwa naona kwa ajili yangu binafsi, ya watu wanaonizunguka, familia, na kwa ajili ya taifa mara nyingi pia, lakini huwa si share. Then huwa mengine yanatokea na mengine wanaomba kwa neema ya Mungu pia huwa hayatokei. Kwa nini nimeamua kushare? Nimeamua kushare baadhi ya mambo ili kuendelea kudhihirisha ukamilifu wa neno la Mungu, kwamba Mungu anasema na watu wote. Kwa hiyo lakini pia kuwatahadharisha watu ambao wakiona tu maono wanakuja na kujiita manabii. Kuna manabii ambao Mungu amewaita kabla ya kuzaliwa, na wako manabii ambao Mungu anawapa vipawa vya unabii, na wako manabii wa aina nyingi nyingi tu, na wako ambao watu wamepewa tu kipawa kwa wakati huo specific. Kwa hiyo tuwe makini huko upande wapi, na mimi sitosema mimi ni nani, si ruwaza njema sana mahali hapa. Mimi ni Ndugu Mophat, call me Ndugu Mophat, it's enough. Ila nataka kushare na wewe maono haya. Tunahitaji kuliombea taifa letu la Tanzania, specific katika maeneo mawili: mipaka ya nchi na sokoni. Mipaka ya nchi na sokoni. Lakini pia tunahitaji kuiombea amani ambayo inabebwa na mipaka na sokoni. Tazama, niliona kuna jambo linatokea katika mipaka ya nchi. Haijalishi kwamba ni airport, haijalishi kama ni mipaka, kama mipaka mingine ambayo imezoeleka kwa maana mipakani huko. Lakini nikisema mipaka namaanisha sehemu ambayo watu wanatoka nchi moja kwenda nchi nyingine, watu wanatoka kutoka nchi zao wanavuka kuingia katika nchi yetu. Kwa hiyo niliona changamoto inatokea pale, na pia niliona changamoto inatokea sokoni, kwa maana ya kwenye hati ya biashara. Kwa hiyo watu wanaohusika na masuala ya biashara ya nchi hii inabidi tuwaombee na wao wahakikishe wanafanya kazi au wanatenda mambo kwa haki, kwa sababu Mungu ni Mungu wa haki, kwa maana ya watendaji wote ambao wanahusika na masuala ya biashara ya nchi hii, watu wote wanaohusika na masuala ya uchumi wa nchi hii wawe makini sana kuhakikisha wasifanye operation ambayo itapelekea amani kuvunjika, ambayo nimeisema. Lakini pia Watu wanaohusika na masuala ya mipaka, pamoja na wao kuimarisha tu ulinzi, lakini pia wanapaswa kuhakikisha haki inatendeka kule, kwa sababu niliona hasira ikitokea upande huu wa mpaka, ambayo hasira hii ikawa kali sana, maana ilichochewa na nguvu ya soko. Niliona mpakani kuna changamoto ya soko. Nitaongea hivi kwa kufunga funga, lakini wahusika wenyewe watakuwa wananielewa. Mpakani kwa nguvu ya soko. Narudia, mpakani na nguvu ya soko. Soko lililoko mpakani, masoko yanayobebwa na mipaka. Sasa hapa tunazungumzia it's a kind of like of international trade, biashara ya kimataifa. Wananchi wa nchi yetu na nchi nyingine. Kwa hiyo tuombe Mungu hapa. Sababu niliona hasira inatoka kule, lakini inasababishwa mpaka na soko, na hasira hii ika extend ikaja mpaka kwa wananchi wa kawaida. Na baada ya kuja kwa wananchi wa kawaida, kitu ambacho nilikiona ambacho kilinistua sana, niliona watu ambao ni askari wa kawaida, naweza kusema magambo, wakiungana na baadhi ya wananchi mtaani. You imagine, si rahisi Mtanzania anayemiliki silaha kumuona na silaha ameishika tu hadharani. Narudia, si rahisi Mtanzania anayemiliki silaha kumuona tu ameishika hadharani. Kwetu sisi mtu akimiliki silaha inabidi uifiche fiche, na ndio tamaduni zetu na ndio taratibu nafikiri za kiusalama. Kwa hiyo ukiwa unaona askari hawa wa kawaida, wao nao wanaonekana wamechoka wakiwa na silaha zao za jadi na za kawaida, na wananchi wakiwa na silaha za kawaida, kwa maana bastola wako nazo tu kawaida tu, Kawaida tu, yani mtaani watu wanapiga stori, wanaendelea na mambo yao, lakini na wao ni kama wana hasira, wanasubiri kitu kitokee zeni wafanye jambo. Maono haya nilipoyaona yalifanya moyo wangu uogope sana. Ni kama kuna transformation inayokuja, kuna wingu fulani jipya linakuja katika nchi yetu, kuna mabadiliko fulani yanakuja kwenye nchi yetu, kuna namna fulani ya maisha mpya inakuja kwenye maisha kwenye nchi yetu. Sasa sokoni, mipakani, amani, hasira, watumishi na watendaji wa serikali na watendaji wote, tafadhali tendeni mambo kwa haki. Pamoja na kusema hayo, inabidi tuwaombee hawa viongozi wa serikali na watendaji wa serikali, kwa sababu wanafanya kazi kubwa sana, na tuiombee serikali kwa sababu ina majukumu mengi sana. Ila nataka neno hili mlipokee kama neno la kinabii ambalo limetoka kwa mtu ambaye anamcha Mungu, Mkristo tu wa kawaida. Wala simaanishi kuchochea ubaya au nia yoyote ovyo au kitu chochote kibaya, ila nasema kwa sababu kama Mtanzania naipenda nchi yangu na nimeona maono kupitia imani yangu. Kwa hiyo ni muhimu kushare. Na nashare na watu ambao wanaamini na hata wasioamini, hata mkibeza, msipobeza. Na sisemi hivi ili yatokee, ili mwisho wa siku nije nionekane kwamba mimi ninaona sana. Nasema hivi ili watu ambao wanaamini katika maono, hata kama uamini, ufute, ukatae, na sote kufuta na kukataa. Na nyinyi mnaoshiriki, mnaohusika na hizi sehemu ambazo nimezitanabaisha hapa, badilikeni, fanyeni vitu kwa haki. Kuna hasira kali sana nimeiona sehemu ambayo inatoka inakuja, kama nilivyoieleza katika vifungafunga, sababu taarifa zingine huwezi kuzisema sana, zitakuwa zinaleta kwa kasi. Nijaribu kufunga tu hapo. So tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunafuta kila aina ya machafuko, tunafuta kila aina ya ubaya, tunafuta kila aina ya changamoto ambayo adui Ibilisi na utendaji wake wote anaitafutia sababu ili aweze kuchukua hatua na kutokeza. Tunaharibu kila misingi ambayo adui anataka aipitishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunatamka, maana Mungu hauonyeshi vitu kama video tu, onyesha vitu ili mradi tuweze kuvicontrol. E Mungu wa huruma, e Mungu wa rehema, E Mungu wa neema, tunakusihi kwa huruma zako na rehema zako na neema yako. E Mungu, tutendee amani kama siku zote ulivyowatendea mababa zetu na mababu zetu katika nchi ya Tanzania, ukawapa ustaarabu, ustahimilivu, kuchukuliana na amani. Tutendee vivyo hivyo na sisi. E Mungu, tunakusihi, sisi hatujastahili sana, ila kwa uwezo wako na neema yako umesema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakajinyenyekeza na kuomba, nami nitaiponya nchi. Nakusihi Mungu, iponye nchi yetu Tanzania. Tie nguvu rais wetu na kabineti yake yote, waziri, wabunge, madiwani, watendaji kata, wenye viti, wajumbe, kila aina ya watu ambao wanashiriki katika siasa za nchi yetu. Watie nguvu watendaji, wakurugenzi mbalimbali, watie nguvu wakuu wa idara mbalimbali, watie nguvu kila watumishi ambao wako chini ya idara mbalimbali, wape nguvu katika jina la Yesu, specific waliokuwa wanashiriki na biashara na uchumi na masuala ya mipaka, katika jina la Yesu kawape roho ya hofu yako ili wakafanye mambo katika haki yako katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa kuna nia, ikiwa kuna ubaya wote ambao unaandaliwa kwa siri, na ufuta katika jina la Yesu. Kila sabotage ambayo inaandaliwa kwa siri naifuta katika jina la Yesu Kristo. Kila ubaya ambao unaandaliwa kwa siri na upindua katika jina la Yesu. Hakuna mipango ya ibilisi itakayofanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninafuta kila ubaya, nafuta kila uovu. Na ninaomba Mungu tulindie nchi yetu, tulindie Tanzania yetu, wote wanaokuamini na wasiokuamini Mungu, maana wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu mwenye uweza na nguvu, wewe ndio unaweza kufanya moyo wa watu kwa mgumu na mioyo ya watu kwa laini. Roho ya rushwa na kutokutenda haki naifuta kwa damu ya Yesu Kristo na kuidhibiti kupitia uwezo wa Roho wako Mtakatifu. E Mungu, fanyie mambo kwa haki, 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 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu tuwezeshe tusiingie katika machafuko, wala tusimwage damu, wala uovu na ubaya usipatikane kwetu, wala transformation ambayo inaenda kufanyika ya aina ya kimtindo wa kimaisha kuishi kubadilika, wala visibadilike vitu ambavyo vitatuletea ubaya, lakini transformation iwepo ambayo itatuletea maendeleo ya kiuchumi, ya kiteknolojia, ya kijamii na namna yote. Na uchumi wetu ukakue kwa uzalishaji, kwa ulaji na kwa matumizi na kwa kipato katika jina la Yesu Kristo. Uchumi wetu ukakue, miundombinu yetu ikakue ili iweze kuboresha ukuaji wa uchumi katika jina la Yesu Kristo. Na sio tu ukuaji wa kiuchumi, Mungu, tukayaone maendeleo ya kiuchumi. Weka hofu kwa watu, kwa viongozi hao ambao wanafanya kazi kwa ajili ya nchi hii, wakatafsiri huu ukuaji wa kiuchumi katika maisha ya mtu mmoja mmoja kwa damu ya Yesu Kristo. Hii per capita isibaki kwenye makaratasi tu, bali iflow kwa watu wote. Kwa maana ya nguvu na uwezo viko mikononi mwako, e Mfalme. Amen. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya uwezo wako. Ndugu, nakusihi kama mche Mungu, penda kuiombea nchi yako kila siku. Kusoma vizuri Biblia, kuna sehemu inatusisitiza kuombea location tulizopo, kwa maana ya kwamba anza kwanza kuombea tu ule mtaa uliopo. Ukiwa na tamaduni ya kuombea mtaa wako uliopo na kukabidhi mikononi mwa Mungu, ni rahisi sana kuiombea nchi, ni rahisi sana kuombea watu wengine. Ndio amesema tuwaombee adui zetu na tuwapende. Haijalishi ikiwa serikali unaipenda au huipendi, iombee. Tayari wamekuwa ni marais zetu, tayari ni wabunge zetu, tayari ni madiwani wetu, tayari ni mawaziri wetu. Kama unataka masuala yako mengine ya kisiasa, wakati ukifika utafanya, lakini kwa sasa ombee, kwa sababu Tanzania ni Tanzania na watu ni watu wa Tanzania. Amen. Be blessed. Amen.